Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Tumekuwa na operation mbalimbali kwenye mji wa Kigoma ambazo tulilenga kukamata wezi wanaopora simu za wananchi mbalimbali wa mji wa Kigoma. Hizi hapa ni baadhi ya simu ambazo tumekamata, na wezi hao walikuwa wakitumia pikipiki ile pale ambayo walikuwa wakati wanatimiza shughuli yao uporaji, walikuwa wakitumia kitambaa hiki kufunika plate number ili kupora na pikipiki isijulikane. Lakini baada ya kuwa tumefanya operation pia tumefanikiwa kukamata hizi laptop ambazo ndizo wanabadilishia hizi simu na ikiwa na mitambo ya kubadilisha vioo. Kwa hiyo katika operation hii tumekuwa na mafanikio makubwa, na niwatake watu wa Kigoma, yeyote ambaye amewahi kukumbwa na tukio au kadhia hii, basi anaweza kuja kuona au kutambua kama kuna simu ya kwake ambayo iliporwa katika matukio hayo ya waporaji wanaotumia pikipiki. Kumekuwepo na matukio mbalimbali hasa ya uporaji wa simu za mkononi. Vibaka wanatumia pikipiki na kupora watu. Kwa hiyo katika matukio haya ya kupora kwa njia ya pikipiki, jumla ya watu 8 tumeweza kuwakamata na jumla ya simu 96 zilizoporwa kwa wananchi mbalimbali zimekamatwa hapa mjini, lakini ikiwa ni pamoja na laptop 5, ikiwemo laptop moja ambayo inatumika kubadilisha IMEI number za simu, lakini pia mashine moja ya kubadilisha vioo vya simu, ikiwa ni pamoja na pikipiki ambayo vibaka hao wamekuwa wakiitumia katika kupora, na walikuwa wanatumia pikipiki namba MC 337 CMM aina ya TVS, na walikuwa wanaifunika kitambaa kwa nyuma kuficha plate number, na hiyo iliweza kuwasaidia katika shughuli zao, lakini tayari tumeshaikamata. Watuhumiwa waliokamatwa katika kuhusiana na wizi wa kupora simu za wananchi kwa mji wa Kigoma, wa kwanza ni Nicholas Saidi, wa pili ni Karuhije Ali, wa tatu ni Nuhu James, wa tano ni Abu Id Zakaria Himid, wa sita Hasma Idi au Hamim, wa saba ni Ramadhan Amri na wa nane ni Salum Mustafa. Hao ndio watuhumiwa tuliowakuta wakiwa na simu mbalimbali na pamoja na laptop za kubadilisha IMEI number. Lakini pia operesheni zetu kwa sababu ni endelevu, kule Kasulu nako operesheni ziliendelea. Askari wetu wakiwa kwenye doria na misako waliweza kukamata jumla ya kilogramu 30 za nyama ya pori ambayo ilitambuliwa kama ni nyama ya nyati baada ya kutelekezwa na watuhumiwa wawili ambao waliwaona askari na kukimbia. Kule Buhigwe tarehe 21 mwezi wa 5 2021 katika kijiji cha Songambele kata ya Mnyegera tarafa ya Miama wilaya Buhigwe mkoa wa Kigoma, mtuhumiwa aitwaye Onesimo Damiano Mua miaka 45 mkazi wa Songambele ambaye ni dereva bodaboda alivamiwa na watu wawili na kuporwa pikipiki yake aina ya King Lion yenye namba za usajili MC 682 BJX. Mtuhumiwa huyu baada ya kuporwa pikipiki yake alitoa taarifa kituo cha polisi ambapo ufuatiliaji uliendelea, na katika uchunguzi wa polisi tuliweza kubaini kwamba pikipiki hiyo baada ya mwizi kuiba alichimba shimo mithili ya choo na kuificha pikipiki hiyo ndani ya shimo hilo.
Mshtakiwa ambaye alikamatwa na pikipiki hii akiwa ameiweka ndani ya shimo ni Isaac Lamek Muha, miaka 21, na mtu mwingine anaitwa Johnston Gosbert Muha, miaka 21, wote wakiwa ni wakazi wa Songa Mbele. Tarehe 28 mwezi wa 5 2021, pia Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili ambao ni Makono Juma Muha, miaka 44, na Nehemia Michael Muha, miaka 50, wakazi wa Kibande, wakiwa na bidhaa zilizoingizwa nchini bila kulipia ushuru, ambapo walikuwa na box 5 za viroba aina ya karibu na katoni tatu zenye pakti 172 za dawa za binadamu aina ya Endomycin. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani pale uchunguzi utakapokuwa.